Kwa majina naitwa Hamisa Mobetto, natumaini kila mtu analifahamu hilo. Mimi nikiwa hapa sana sana leo naweza nikaongelea kuhusu afya ya uzazi. Nikiwa kama mama wa watoto wawili na ambaye pia niko katika macho ya watu, means na natazamwa, nimebahatika pia kuwa na mashabiki wengi. Nimepata bahati, naweza nikasema ni bahati kwa sababu wasichana wengi wa kike wananiangalia mimi na kudhani kwamba ni rahisi. Wanafikiria ni rahisi sana kwa sababu unaonekana tu umezaa mtoto, mwili umerudi kawaida, maisha yanaendelea. Kwa hiyo watu wengi wanaona vile ambavyo tunavionyesha sisi, lakini it's harder than that. Ni sio rahisi kama mtu anavyofikiria kwamba tu unapata mimba, unazaa, maisha yanaendelea. Tukiwa kama kwenye taifa ama kama kwenye kizazi ambacho ni cha usawa na ukweli na uwazi, ni vizuri kwa kila kijana ambaye ametimiza umri wa kuanza mahusiano kutake hatua ambazo zinafaa wakati wanaanza katika mahusiano ili kuepuka kuwa na mimba ambazo hawajajipanga kuwa nazo. Na hii inaenda for both wanaume na wanawake, wasichana wa kike na wavulana wa kiume, kwa sababu mvulana wa kike anaweza akamshawishi msichana, mvulana anaweza kumshawishi msichana. So basically inakuja kutokea kwamba msichana ana mtoto, hayupo katika ndoa, hajiwezi kiuchumi, na tunakuja sasa kupata watoto wa barabarani na vitu vingine. Kwa hiyo tukiwa kama taifa, ningependa kushauri kwamba kwa kila kijana, wakati wa kuanza mahusiano ni wakati sahihi wa kujipanga wewe pia kwenye maisha yako. Means usilete kitu chochote kikwaze wewe kutimiza malengo ama ndoto zako katika maisha. Vituo vya afya tunavyo vingi sana nchi nzima. Ni vizuri kila mtu aende kwenye vituo vya afya akapata ushauri, na kuna njia nyingi tu za kujizuia kupata ujauzito kama hauko tayari, kama uzazi wa mpango, kuna mipira pia na njia nyingine nyingi. So that's just it for me today. Na pia hizi huduma ni bure, kila mtu analifahamu hilo, kila hizi huduma ni bure. Yeah, so that's it.
Tumemsikia Hamisa.